Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mchezo ulivyokuwa ulikuwa 50-50, mtu yeyote angeweza kushinda. Kwa hiyo mchezo ulikuwa aina hiyo, haukuwa tough sana, haukuwa mrahisi sana. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wamepata matokeo. Mchezo umeisha, nao tunaenda kujiandaa kwa hizi siku mbili tena kucheza na Kenya. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie Kenya kesho watacheza. Kwa hiyo tutawaona, ni vizuri zaidi kumuona mtu jinsi gani ambavyo anacheza ukajua ile strength na weakness. Even tomorrow tutaangalia hiyo mechi jinsi itakuwa, jinsi gani ambavyo wanafanya, na sisi tukutane nao hiyo siku inayofuata.
Tukapata goli katika dakika za dakika 8 ya kipindi cha pili. Kwa hiyo tumeweza kujizuia. Kwa hiyo tuwape hongera vijana wetu ambao wamefanya kazi vizuri. Tukimzungumzia Fei maana yake tutakuwa hatuwezi kummaliza Fei. Fei Mungu kampa, kwa hiyo inatakiwa tumsapoti kwa sababu ni hazina ya Tanzania. Tanzania nzima ni hazina yetu. Kwa hiyo Mungu kampa, kwa hiyo tumpe support, lakini anapambana na mchezaji ambaye mwenye kujielewa, anajua nini anafanya, kuwepo kwenye mazoezi, hata hapo kambini nidhamu yake iko juu. Kwa yote tumpongeze, ameweza kutuvusha hapa tulipo. Sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Next match ya pili itakuja, tutakuja vingine, lakini mechi ya kwanza tumekuja hivi, mechi inakuja na kuja vingine kwa sababu tumejipanga vizuri. Na vijana na ari na motisha kubwa. Kwa hiyo yote kwa yote tuwapongeze vijana wetu, tucheze ari kwa mchezo unaokuja tuweze tena kushinda ili tupate.
Niendelee kushukuru sana Wizara ya Habari kwa hichi kitendo ambacho wamekifanya kuleta Mapinduzi Cup kwenye wilaya yetu hii ya Chake Chake, kwenye kisiwa chetu hiki cha Pemba, jambo ambalo sasa litakwenda kuibua vipaji, kwa sababu tunaona kwamba michezo hii inapokuja kwetu ni fursa. Fursa hii inakwenda kwa vijana wenyewe, fursa hii inakwenda kwa wajasiriamali. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi wote wajitokeze kwa wingi katika
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.